Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalawatullahi wasalamuhu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ikhwani fillahi ta'ala, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku nyingine kutujalia uhai na uzima na kukutana katika kipindi chetu hiki. Leo biidhnillah tutakumbushana kuhusiana na jambo zima la kutafuta riski, kwa sababu kutafuta riski ni moja katika amali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziamrisha kwa Waislamu. Akasema, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, tawanyikeni katika ardhi na mutafute fadhila za Mwenyezi Mungu, yaani riski. Na tunapozungumzia riski, maana yake ni yale mahitaji ya mwanadamu ya kila siku. Ikiwa ni chakula, anatakiwa kitafute kwa njia ya halali. Ikiwa ni mavazi, basi nayo pia yatafute kwa njia halali. Ikiwa ni makazi, akahitaji kupata nyumba nzuri ama kipando kizuri na mengine mfano hayo, yote haya yatafute kwa njia ambayo anaipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa wewe utatafuta hivi vyote kwa njia ambayo unaitaka wewe, kwa njia ya magendo, maanake kwa njia ya dhulma, ukadhulumu watu mali zao, ikiwa ni mayatima, ukadhulumu watu mali zao, ikiwa ni wanyonge, ukawa hujali namna ambayo unaitafuta hizi riski, basi na vile vile Allah hatojali siku ya Kiyama ni mlango gani wa moto kukuingiza wewe, kama anavyosema katika hadithi al-Qudusi, man lam yubali min ayi babi yaakuluhu, yule ambaye hajali ni mlango gani yeye anakula, min halalin au haramin, ikiwa ni mlango wa halali au haramu anatafuta riski yake, kawa hajali hilo, basi lam yubali llahu min ayi abwabi nari adkhalahu yawma alqiyama, basi hata Allah naye hatojali ni mlango gani amwingize mja huyu siku ya Kiyama. Kwa hiyo tunapotafuta riski tuwe makini tunapotafuta. Ndio maana wanawake wema waliopita wakati huo walikuwa wakiwahusia waume zao, sisi tupo tayari, tupo tayari, tupo tayari sisi kuvumilia njaa duniani, lakini hatupo tayari kuvumilia moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala yaumal kiyama. Kwa hiyo katafuteni, lakini jitahidini kututafutia vilivyokuwa vya halali. Kwa hiyo wewe mama wa Kiislamu pengine unanisikiliza, basi usiache kumuhusia mumeo maneno kama hayo. Si kwamba furahie tu kila akileta, lakini huulize anatoa wapi. Hapana, takiwa uulize kuna wakati, ikiwa ni moja katika njia ya kumpa nasaha. Naam. Na pia vile vile katika kutafuta riski kuna vitu tunatakiwa tuzingatie. Ni atawakkal, kutegemea kwa Mwenyezi Mungu, wattaqwa, na kuwa na ucha Mungu, manake kumwogopa Mwenyezi Mungu katika kutafuta. Tukianza na hili la takwa, ni jambo moja ambalo muhimu sana. Unapomcha Mwenyezi Mungu, basi riski zako pia huwa nyepesi kuzipata, lakini sisi hatutambui hilo. Mmoja katika washairi anasema, alaika bitaqwallahi in kunta ghafilan, juu yako kumwogopa Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu ikiwa umeghafilika na toa yake. Yaatika bil arzaki min haythu la tadri, kwani zitakujia wewe riski zako kwa njia ambayo hutaraji kwamba zitakujia. Alaika bitaqwallahi in kunta ghafilan yaatika bil arzaki min haythu la tadri waman dhanna anna rizqa yati biquwwatin, mwenye kudhani kwamba riski yake anaipata kutokana na ujanja wake, anaipata kutokana na elimu yake, anaipata kutokana na alivyo, ana maguvu mengi, basi ma akala usfuru shay'an ma'a nasri, yule mdudu nani ndege asingekula chochote pamoja na uwezo wake aliokuwa nini na udogo wake aliokuwa nao, asingekula chochote. Lakini hawa ndege wanamtegemea Mwenyezi Mungu, ndicho ambacho kinawafanya wao waishi na wale washibe. Na Mtume sasa akasema, lau annakum tatawakkalun, lau nyinyi mungekuwa mnamtegemea Mwenyezi Mungu haku tawakkuli, haki ya kumtegemea Allah, basi la razakakum kama yarzuku tayr, angekuruzukuni Mwenyezi Mungu akakupeni riski zenu kama yarzuku tayru, kama anavyowaruzuku ndege. Tunawaona taghdu khimasan taghdu khimasan wataruhu bitanan, wanaondoka asubuhi ndege akiwa matumbo matupu, Lakini wanarudi jioni hali ya kuwa wameshiba. Si kwamba ujanja wao wala uwezo wao, bali wanategemea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata sisi tutakapojibidisha na kujikurubisha kwa kumcha Mwenyezi Mungu na kumtegemea yeye, basi vile vile riski zetu tutazipata kwa njia ya wepesi kabisa. Kuna watu walikosa tawakkal mpaka maisha wakahisi kwamba yamewashinda. Bwana mmoja yeye alitoka siku moja kwenda kuvua, lakini kila akijitahidi, kazi yake ilikuwa ni uvuvi, kila akijitahidi katika kazi yake hii, basi anarudi kweupe. Kesho akienda kuangalia nyavu hamna kitu, siku ya tatu hakuna kitu, mpaka akachoka, akasema Mungu gani huyu, mbona kila siku mimi tu? Lakini kumbe amesahau, kumbe ameshindwa kuweka yakini na tawakali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika siku ameenda kuvua akapata dagaa mmoja tu. Anashangaa, ya Rabbi, ina maana dua zangu zote zile usiku kucha na kuomba wewe, lakini umenipa dagaa mmoja huyu, atanisaidia nini mimi? Ah, basi chukua mwenyewe. Kachukua dagaa yule kamtupa kwenye maji. Baada ya hapo kaona, ah, bora nikakae tu katika mnazi, bora nikae tu mpaka nife. Akaamua kwenda kukaa katika mnazi ule kwa ajili ya kujipumzisha. Basi mara ule mnazi ukaanguka, manake ukang'oka. Wanasema kisiki chake au nini, mizizi ile iliishiwa nguvu, manake ilioza chini kule. Alipoegemea ukataka kuanguka, akajua Mola gani wewe, nimekuomba riski umeninyima siku zote hizo, lakini nimekuomba kifo mbio mbio unaniletea. Ameweka dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe Allah hayuko hivyo. Tunatakiwa tutegemee kwa Mwenyezi Mungu na tuwe na imani na yakini kwamba Allah atatujibia dua zetu. Kwa hiyo Waislamu, huu ni ujumbe wangu kwenu. Ningeomba tuupekee kwa mikono miwili. Sisi tukitegemea kwa Mwenyezi Mungu, haki ya kutegemea, basi Allah ataturuzuku katika njia ambazo hatuwezi kukutarajia. Kwa hiyo tuchukue haya machache na tuyafanyie kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.